Hii ni Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Thank you. Mnazidi kung'ara kwa conference. Nimeambiwa na Innocent hii kombe mnafaa mpewe tu. Mcheze tu kama mko nayo. Do you still believe Chelsea inaweza shinda hii kikombe ama mnashinda game ndio, lakini mchezo wenyewe hauonekani? Mnalalamika though licha ya kuwa mnashinda 3-0, 4-0, but hamtokangi na furaha sana kwa hii cup.
Kwa mara mingi ya timu kama hizi wanga zinasumbua watu wengi. Unajua ukiwini kama the previous match to draw na timu yako mzuri, alafu kwenda upige Conference na timu ingine na still win, that's a plus, because what we need saizi is just we want to move to final. We don't want to remain behind. We want just to go forward. Hata kama tuna win a half nil, a half a goal, eh? We just want to move forward. Reaching on that position, maybe on final now we have to decide, because now tukifika final, are we going to win this trophy or are we going to play for this final? Mambo ni mawili. You either play or you either go to win. So I'm very much sure we are just moving because anajua mzuri timu anacheza nazo mingi sio class ya Chelsea, unaona. So he's just looking for a way on how to maneuver and kufika hapo mbele kuna vile ata adjust. So I'm very much sure tunawin hii. Yes.
Tumeona mchezaji kama Sancho, mchezaji kama Madueke kwa hii mechi wameonyesha some signs of improvement. Can we term it labda ligi ndio iko chini ama wameimprove?
Hakuna kitu kama improvement. Mimi kuna kitu nimesema, kuna wakati unachezanga na timu ndogo na kuna wakati unacheza na timu kubwa. Nkunku kwa nini haisuru? Can you show us you are playing with a small team? Unajua for Nkunku every game, hata kuwa anacheza na timu kutoka ligi, hata ligi nini division 6, ni timu game kubwa kwake. Ajui akimbie namna gani, ajui asimame wapi, aelewi. Yes, saizi unaona Dewsbury. Dewsbury we know very well. He's really struggling kwa Premier League. But mpatie hii game. Unaona how many attempts amecheza. Hata positioning yake, hata kucheza yake, maybe kupeana mapasses zote. Umeona vile amecheza. Angalia Nkunku, mpatie pasi, ako position mzuri. Ni Nkunku ni ule ule wa Premier League. Anacheza against Liverpool. Na ako anacheza timu ndogo kama hii. So mimi improvement yenye ninasema ni kwa sababu ya kwa mtu kama Sancho cannot talk about improvement. Because Sancho ako na shida moja na iwanga na mhound since mpaka saa hii. Sancho kwa nini ana retain mpira muda mrefu? Na unajua hata kitu ameaffect Palmer mpaka of late Palmer afungi mabao kwa sababu ya kuretain mpira. So Sancho ni mzuri, yes, but Sancho sasa tuseme, unajua Sancho ni most cases fulani wanga na hold ana retain mpira na ako na watu wenye wako fit sana kwa hiyo class standard yake, then atawasumbua kwa sababu yeye anapenda kukaa na mpira kwa miguu. Anapenda at least kuonyesha watu matikitaka kidogo ndio apeane mpira. So mimi siwezi nikasema Sancho amecheza mzuri. Kama angepiga shots tatu nne leo, hata asijenge, apiga tu hizo tu shoot tatu ama nne, ningesema amecheza mzuri. Kwa Sancho is just average. Ukiangalia Nkunku is a problem. Ukuja kwa Dewsbury is improvement. Dewsbury anasema ame improve because amekuwa very aggressive. Ukiangalia game zake amekuwa very aggressive na alikuwa anaona post. Kwa vijana wadogo wenye wamecheza, wakina Choches, wakina nani, hao ni watu tunajua we have a bright future. But sasa you can imagine Nkunku anacheza number 9, George ndiye anakuja kufunga bao. Na kwani you can imagine position ya George amekuwa na Nkunku amekuwa ni kama mwenye ako lost. In fact amekuwa kama lost sana. Na ni George amekuwa kwa right position as position 9 akapiga bao. So kwa wale watu wenye wamecheza mzuri kama old men, kwangu hakuna improvement. Yes.
Sasa tupe man of the match.
Wacha tupatie tujue George Madueke. Unajua Madueke ni sometimes mimi nampendanga. Nampendanga kwa nini? Kama anaweza pata chance ata utilize. Sasa kama leo amepata chance. Na unajua akipata chance akifunga bao anakuwa anajibu kama honorable member. Kwa sababu sasa hapo ukimwangalia hata mwenyewe utaogopa. Na hiyo ndio class, hiyo ndio nini? Hiyo ndio character ya player mwenye unaweza sema uko na future. Kwa sababu akipiga ukimwangalia afunge, ukimwangalia hata kama wewe ndio unammark, unakuwa afraid. Because ni kama ako na suit, ni kama ako na tie, ni kama anaweza kimbia, ni kama hawezi kukimbia. So hautamuelewa mpaka vile ya nini kama itaisha.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.